Industrial consumption.
Na serikali kupitia idara ya ardhi na mipango inalenga kuongeza ukusanyaji wake wa ushuru hadi shilingi bilioni 19 mwaka huu wa kifedha kwa kuanza kutumia mfumo mpya wa kitaifa wa ushuru maarufu National Stamp Duty Module. Tayari wafanyikazi katika wizara ya ardhi watatathmini na kutathmini ardhi pamoja na wasajili wa ardhi wameanza kupokea mafunzo kuhusu mfumo huo mpya ili kuhakikisha uadilifu, uwazi na uwajibikaji katika utoaji wa huduma. Akizungumza katika eneo la Pwani, katibu katika wizara ya ardhi Sarah Maina alisema mfumo huo unalenga kuimarisha utoaji wa huduma kupitia mfumo wa ardhi sasa pamoja na kuleta huduma za serikali karibu na wananchi inavyofaa.
Last year, we were very lucky that we were able to raise enough revenue in terms of A and A, but we had a deficit in terms of stamp duty. And that's why actually we look at the attendees of this forum, it is the valuers and the registrars, because those are the officers in charge of collection of the stamp duty. So we are going to give them targets for each stations, but first we need to explain to them what they are required to do. We are providing them with all the materials they require to have so that we can follow up to make sure that the targets we give them are met. So we are ensuring that we are going to meet our targets this financial year and even surpass the target set for us as a State Department. Last year we had a target of, we were able to raise, we had a target of 17 billion, we raised 16 billion. This financial year we've been given a target of 19 billion, and we'll make sure we reach that target.
The National Stamp Duty Module is a module within the Ardhi Sasa, the Ardhi Pay platform that will enable us to conduct valuations and generations of revenue to assist with collection of stamp duty in the entire country once we are done with the trainings.
Na bila shaka na taarifa hiyo kutoka kule Mombasa inazungumzia umuhimu na masuala mabadiliko yanayofanyika katika sekta ya ardhi. Nataka nipate pumziko fupi, nikirudi tutakuja kuangazia masuala ya sanaa na mazingira. Je, sanaa na mazingira zinaingiliana vipi? Maanake tunapojua sasa hivi kuna mipango ambayo inaendelea katika sekta mbalimbali za kitaifa na kimataifa. Tutakuja kuyazungumza yote hayo katika muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali mtazamaji.